Na Mwenyezi Mungu akafanya fathi kupitia yeye. Yaani ilikuwa ni shujaa. Unajua shida iliyoko ni kwamba tarikhi imeandikwa kwa mirengo. Tarikhi imeandikwa kwa mirengo. Na ndiyo shida ambayo kwamba utaipata wewe ukiwa unasoma vitabu vya tarikhi yetu sisi Waislamu. Kuna utofauti mkubwa sana ukisoma vitabu vya kihistoria vilivyoandikwa na Magharibi na vilivyoandikwa na sisi Waislamu. Magharibi akiandika historia, mara nyingine utakuta yule mtu anayemwandikia historia ni hasimu wake kabisa, lakini utakuta anaandika historia bikulli insaf, mara nyingi sana anaandika kila kitu, ma lahu wa ma alayhi. Lakini sisi tukiandika historia tunaandika na khalfiyat madhhabia, na mirengo ya kimadhehebu. Uje ukute kuna watu utasikia sio fulani ni shujaa, sio ni fulani ni Asadullah, sio fulani ni hivi, lakini husikii watu kuketi kuzungumza ushujaa wa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Utasikia kuna watu wazungumza katika mashujaa wakubwa wa umma huu hakuna kama Umar. Ma ihtiramina li Amiril Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, pamoja na kuwa tunamheshimu sana Sayyidina Umar, lakini ushujaa wake huwezi kufanisha na Imamu Ali. Soma katika Sahihu al-Bukhari, Umar aliposilimu alijifungia ndani mpaka akapewa hifadhi na mmoja katika Makuraishi wa Makka, kaambia toka, mimi uko katika nini? Katika hifadhi yangu, mimi nimekudhamini. Mpaka akapewa dhamana na mmoja katika Makuraishi. Hatutaki kuingia huko, tupo katika kumzungumzia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, shujaa ambaye kwamba alikuwa akienda pahali lazima papatikane fathi. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ndiyo Haruni wa zama hizi, yani kama ilivyokuwa wakati wa Sayyiduna Musa ambaye kwamba alikuwa ni nabii katika manabii wakubwa ulul azmi.